Mchezo wa pili wa Simba Sports Club wa African Super League umekamilika katika uwanja wa Misri Cairo, ambapo tunaona mnyama Simba Sports Club ameweza kutoa sare na ambayo imeshindwa kumpeleka katika hatua inayofuata. Hapa ni katika kibanda umiza kimoja ya Dodoma, ambapo naenda kuzungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na mchezo wa leo ambao umepigwa katika uwanja wa Cairo. Bana brother, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Wewe timu gani kwanza?
Sio mbona alivuki?
Sasa alivuki. Bana, huyu ni mshabiki wa Yanga kabisa, anavua sweta lake hapa. We ni Young Africans.
Kama kawaida.
Umepokeaje matokeo ya Simba?
Wamejitahidi mno.
Wamejitahidi mno.
Wamekufa kiume.
Wewe unakili kwamba Simba wamekufa kiume. Unatoa wapi nguvu ya kukili kwamba Simba wamekufa kiume?
Ndo tuseme ndo kombe lao kwamba wamekufa kiume, ndo uwaga walivyo hivyo. Kwamba wamekufa kiume, wamepambana, mwisho wa siku wamewaachia wanaoenda na safari.
Ni sehemu gani ambayo Simba wamefanikiwa leo katika mchezo wa leo? Ukiangalia kipindi cha kwanza wameshambuliwa zaidi, kipindi cha pili tumeona wamekuja na consistency nzuri ambayo imewafanya wakapata bao, lakini bao halikudumu kwa muda mrefu likachomolewa. Wapi wamefeli Simba na wapi wamefanikiwa katika mchezo wa leo?
Huwa siku zote kocha huwaga anafeli kwenye sabu au kwenye kikosi anachokianzisha. Huwezi kumwanzisha John Bocco, unamwacha Baleke nje, unamwacha Fili nje, sawa? Watu ambao unataka matokeo, alafu unamwanzisha Bocco. Bocco unamwanzisha kwa kipi? Sawa? Kwa hiyo alichotaka ndo kakipata. Umeelewa? Alafu kamuingiza Kennedy Juma, unamtoa Chama. Chama alikuwa ananyumbulika, Kennedy Juma kaenda ku defense. Kwa hiyo ni makosa ya kocha, huwezi kuleta dakika 70 unaleta beki aende aka defense, unategemea nini? Wale jamaa mpaka dakika 90 ndio wanatakiwa uamini kwamba nimewatoa.
Kwa hiyo neno la mwisho kwa mchezo wa leo kwa Simba, mashabiki wa Simba, neno lako la mwisho unawaambia nini?
Warudi kwetu.
Warudi kwenu.
Kumenoga.
Mkumbuke kwamba na nyinyi mnaye Ahly katika klabu bingwa barani Afrika.
Ndio tunao
Mmewaonaje kwanza Ahly na nyinyi kama Yanga kuelekea katika mchezo wenu wa Ahly wa kawaida?
wa kawaida. Ali wa kawaida kwa sababu wale wanacheza kwa sababu ni wakubwa, majiant. Umeelewa? Wakiamua jambo wanaenda wanafanya. Lakini Dar es Salaam Young Africans kama unavyojua, kasi kubwa, pasi nyingi, na hivi yani. Ali ukimpelekea moto hivi lazima achanganyikiwe. Simba kuna muda walimsachi alichanganyikiwa. Ndio maana Simba wakataka kupata goli la pili, lakini baadaye wakadrop. Sasa Yanga Afrika huwa wa drop baba. Yaani Yanga Afrika wakianza wameanza. Kama kawaida.
Bana, kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, huyo ni shabiki wa Young Africans anasema kwamba Simba wamekufa kiume.
Wamekufa kiume.
Niko na blaza mwingine hapa, naona amevaa jezi yake kabisa ya mnyama akiwa anahesabu maokoto. Bana blaza, mambo vipi?
Bwana safi, mambo fresh kabisa.
Fresh. Uzima upo kwanza?
Uzima upo.
Matokeo umepokeaje?
Matokeo nimepokea vizuri.
Umepokea vizuri.
Vizuri sana.
Simba amefeli wapi kuhakikisha kwamba anaenda hatua ya robo finali katika michuano hii ya Football African League?
Nikisema Simba wamefeli wapi nitakuwa ni muongo na alafu nitakuwa ni mnafiki. Simba amejitahidi, amepiga mpira, basi matokeo ya ugenini yametutoa, hakuna yani goli la ugenini limetutoa. Kwa hiyo Simba wamecheza mpira vizuri na kikosi changu mimi nakiamini. Hakuna sehemu ambayo naweza nikalaumu kwa sababu mimi ni mwana sport. Ndio.
Mwalimu Robertinho amekuwa ni mwalimu ambaye mnamlalamikia sana, na kwa leo mtazamo wako ni upi kwa Robertinho kwenye kile ambacho amekifanya kuhakikisha kwamba timu inapata tasale ugenini Cairo, Misri, sehemu ambapo ni pagumu sana panafahamika kwa Waarabu?
Mimi Robertinho siwezi kumlaumu hata kidogo kwa sababu kwanza ni kocha ambaye ameshaweka rekodi nyingi. Ana mechi 10 na mechi za ligi amecheza 16, amefungwa, ameshinda mechi 14, amesara mechi 2. Ukiangalia mechi ya nyumbani ndio hivyo, tulitoka 2-2, ndio jinsi tulivyokuwa amepanga kikosi, wala siwezi kumpangia kwa sababu yule pale ndio mwenye zamana na timu. Kwa hiyo swala la kwenda kutoa sare ugenini, Simba sasa hivi imeshakuwa ni klabu kubwa sana, ni kwamba Al Ahly wenyewe walikuwa wanaomba Mungu, bwana, hii ngoma tushinde. Yaani wameshinda kwa mbinde na wachezaji nimeona wamejituma na mambo yote. Mimi hakuna mchezaji ambaye naweza nikamlaumu, wala siwezi kumlaumu kocha kwa sababu yule ndo mwenye zamana ya timu. Kwa hiyo nikisema nikimlaumu kocha sijui amefanya kitu gani, huo ni unafiki. Mimi ni mwanaspoti, mimi ni mwanachama, kwa hiyo naongea kispoti. Kocha amejitahidi na tulipofika ndo hapo tumeishia, basi tujipange na mambo mengine.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambaye pia wana mchezo dhidi ya Al Ahly katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika.
Mimi bwana ni mwanaspoti, mimi Yanga nawaombea mazuri, lakini kwamba wamwangalie Al Ahly amechezaje na Simba pale Taifa, na leo Al Ahly amechezaje na Simba kule kwao Misri.
Wajipange sana, la sivyo wanaweza wakala goli nyingi sana. Yaani kwa sababu wale wa jamaa mpira hawachezei kwenye pitch. Wale wanachezea kwenye mstari, wewe unajifanya unanyosha mkono, mpira umetoka mwenzako analinda mguu mmoja, analinda mstari. Kwa hiyo wale Yanga wajiandae sana. Mimi siwezi kuwaombea mabaya, mimi nawaombea mazuri. Sisi mtu mzima ameshashindwa, wao wameona mtu mzima amejitahidi, ameishia alipoishia. Kwa hiyo wao wajipanga. Ukija kuleta haya mambo ya Max Nzengeli sio kitu gani brother, watapiga goli nyingi sana. Al Ahly sio watu wa mchezo, wale ni watu. Wale Al Ahly sio wa kucheza na Yanga. Wale Al Ahly wamecheza na Simba mpaka Simba wamefika pale alipoishia. Kwamba wale jamaa ni hatari. Na Simba yani amejitahidi na ni klabu kubwa mpaka sasa hivi. Simba ni klabu ambayo sasa hivi Afrika inaogopwa. Yaani ni kama zamani tulivyokuwa timu za Uingereza ukipangwa UEFA, labda Barcelona amepangwa na Man U. Yaani ni kwamba roho zinadunda mpaka unatamani roho zitoke. Kwa hiyo Simba alichokifanya, watu wasije wakaona kwamba labda ile ni klabu ya kawaida. Watakula goli za mvua, yani wajitahidi. Ila mimi nawaombea, lakini waende kispoti, waende kwa nidhamu. Unajua unapokuwa unakutana na Al Ahly au na mpinzani yoyote yule pale, lazima kwanza kitu cha kwanza uonyeshe nidhamu. Nidhamu ni kitu cha kwanza katika mpira. Kwa hiyo wakionyesha nidhamu, basi watapata walichopangiwa na wao. Sawa bwana. Yaani mimi naongea kispoti, wala siwapendei. Wala sisemi labda wataenda kupigwa sio vitu gani. Wao wajifunze Simba tulivyocheza mpira na wao wakacheza hivyo. La sivyo wakileta uzembe kama wanacheza kwenye ligi watakula mvua pale.
Asante sana brother, nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, nashukuru.
Bana, hao ni mashabiki mbalimbali ambao wameutazama mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly ambao umehitimika katika uwanja wa Cairo pale Misri, na umeweza kusikia mtazamo wao kuhusiana na mchezo wa leo. Mimi nikiripoti kutokea hapa katika kibanda Umiza jijini Dodoma, sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine.